Jamani, nimeibiwa simu, demu wangu kaporwa. Oya.
Nenda kamsaidia acha bora.
Achana na mie mlevi. Ah, tulia basi, tulia nikwambie. Aya, jamaa ndo ana yeye ana simu. Mungu wangu, Samsung ile imeondoka. Hai, asikia bibi. Hapa mpango ni kununua simu nyingine, ile achana nayo. Tutanunua simu nyingine, usijilize namna hiyo.
Mimi ile ina vitu vingi wewe unajua kabisa.
Mungu wangu. Na hapo kwenye vitu vingi ndo unanichanganya. Wakiweza kutoa password, tumekwisha. Hata ile iliyovuka maji na afueni vya mule vinatisha ya Rabi. Hai. Simu ile. Na nilikuwa nakwambia mie vingine tu tunaweka kwenye flash. Tukimaliza tunajirekodi afu tunafuta.
Napataje mizimu yangu bwana?
Na hebu tulia basi kwanza, hebu tulia kwanza, tulia kwanza. Mimi napataje vile vilivyokuwepo ndani ya simu? Anyway, tuachane nayo ni hivi. Kwa sababu amemwibia mwenyekiti. Kesi hiyo sio kubwa sana. Tayari wanashtakiwa na jamhuri wale. Umeelewa? Mungu wangu. Kama utakuwa unajua password yetu ya ile simu kwa mabalaa yaliyokuwa mule ndani, hata ile iliyotokea huko upande wa pili.
Ni wewe ndo unazidi kuniumiza kabisa.
Hebu nyamaza basi. Nyamaza. Hey. Mungu wangu. Naiweka wapi sura yangu kwa Mange Kimambi? Itakuwa noma kweli akiweza kutoa password. Nchi itasimama hii.
Mume wangu, mwenye nyumba amekuja leo, anataka kodi yake na ametupa mwezi mmoja tu, tusipomlipa atatufukuza. Na pia tunadaiwa hela ya ada ya tusheni ya mtoto. Mwalimu ametupa wiki moja tu, asipoenda na hela atamfukuza. Najua una kazi sasa hivi mume wangu, lakini changamoto hupendezesha maisha, na kamwe usikate tamaa wala kuona aibu kwenye mapambano yako ya kila siku. Ni bora ukachafuka ukiwa unatafuta chakula kuliko kuwa msafi wakati tunalala njaa.
Nimekuelewa mke wangu, ngoja nikaendelee kupambana huku nikiamini mgagana upo hali wali mkavu.
Zuena sasa hivi anakula ugoro. Zuena anapaka mafuta ya rangi. Zuena na mambo mengi. Zuena kabadilika na mipasuo. Zuena sijui kafanya nini tena. Zuena gari letu lile lizuri zuri analibebea pombe. Yaani Zuena sasa hivi ana mambo ya ajabu ajabu. Yaani Zuena.
Mjuba, oya, oya, mjuba, oya, oya. Mwanangu mbona mnanichukulia baridi, mnanichukulia poa mwanangu, nachukulia itikeli sio mwanangu.
Mwangu umeniharibu mpaka ngisi, yani eti ngisi ngiri hapa imecheza kabisa jamani. Mwanangu naomba nishuke chini.
Ushuke hii.
Nishuke chini hapo huku hivi namuona Jesus.
Thank you.
Sikilize mwanangu.
Naam.
Ujue mwenyewe mnanizingua mwanangu. Mimi nataka hela yangu ya mchezo, mimi sitaki masiara yenu unajua.
Hilo mimi nalitambua ndugu yangu, lakini sasa mimi kuna watu wananiumiza kichwa. Yaani kuna ndugu yangu mmoja huyo anaitwa nani, anaitwa Abduli Makota, mwingine anaitwa Fadhili Mshindo. Basi hao ndo wananisumbua, ni toka mama ameingia madarakani. Yaani wao ukiwapa pesa tu wanaenda kuchezea, na sijui wanachezea uwanja gani, sijui kwa Mkapa au shamba la bibi.
Poa. Mimi sio jaji mwanangu. Mimi si jaji ngonjera babude. Yaani mimi sitaki Kiswahili mwanangu. Mimi sitaki Kiswahili, yaani sitaki Kiswahili chako babude.
Sawa sawa.
Sasa nisikilize mwanangu.
Naam.
Mimi nachokitaka hapa ni hela yangu ya mchezo.
Ukinishika huku unanitekenya.
Oi, oi. Unanipangia sheria?
Umegusa figo.
Mwanangu mimi nina kibali kutoka jeshini. Yaani naruhusiwa kumshika mwanaume sehemu yoyote nikitaka. Yaani nikiamua nataka kuchumu baridi. Sema hapa ninachokifuata ni hela. Mimi nachotaka hapa ni hela yangu ya mchezo, sio sheria zako babude.
Basi sasa ndugu yangu sikiliza, naomba unipe tu one month, yani wiki moja, maana kuna ndugu yangu yule anaitwa Bwana Steve. Kuna swala tunalifuatilia, likishatiki tu ndani ya wiki moja mimi hela yako nakupatia.
Alafu unajua nini? Yaani ukinitajia Steve ndo unanichachafya kabisa mwanangu, kama umeniweka ugoro puani. Yaani huyo Steve natamani nimkamate naye nimminye kwanza kidogo, lakini kwa sababu tu kuna kajitu kidogo tu kamoja ambako kanafanya mimi yeye anapona nsiminye. Hako tu ndo kanakomsaidia. Sasa fanya hivi.
Naam.
Kamwambia huyo Steve wako mimi nimekutana na bandido dole gumba mnyama mkojo wa chui. Jasho la simba mate ya nyoka nyarutambo kama rogo nyongo ya mamba.
Asante.
Amesema hivi anataka hela yake ya mchezo.
Ndio. Anataka hela yake. Sema sasa lazima ataniuliza amekuminya wapi ili nimpe historia kamili yani.
Kamwambia Steve hivi, nimekutana na bandido alafu kaniminya kwenye kizazi.
Achia, achia. Achia. Achia.
Ah, toka.
Naomba basi
Tembea.
nisaidie basi kukaa kaa. Unajifanya mbabe.
Asante, umesema shilingi ngapi? Halo. Nini? Nini? Mama amefanya nini? Amefanya nini mama? Amefanya nini mama? Ah, jamani. Subiri, subiri, subiri nakupigia sasa hivi. Subiri kwanza nichukue bodaboda. Subiri.
Mume wangu, umefanikiwa?
Sijafanikiwa kwa chochote mke wangu.
Maana toka uondoke hatujala chochote zaidi ya uji.
Sasa tutafanyaje?
Mume wangu, kimfaacho mtu chake. Nenda kauze hii redio tupate hela ya kutusogeza hizi siku mbili tatu, huku ukiwa unatafuta kazi.
Nashukuru sana mke wangu. Mimi naamini kitu kimoja. Kwenye mwaka kuna siku mbili za kufanikiwa. Kuna siku ya kupata na siku ya kukosa. Lakini katika kila mwaka wa mafanikio kuna siku nyingi za kukosa. Nimefurahi sana kupata mwanamke mzuri mwenye haiba kama wewe.
Hakuna mwanamke mwenye kiburi juu ya mwanamume mwenye upendo. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Hizi nazo ni nini mume wangu?
Hizo sina kazi nazo mke wangu. Nimezikuta tu mahali nikachukua.
Ina maana umeziokota?
Ndiyo. Aya, baadaye basi.
Aya.
Vipi mamtu? Kwa tusheni vipi mwanangu unabukua?
Nasoma ila nasumbuliwa ada.
Hata vitu vidogo mamtu hivyo mimi nitaclear chapu mwanangu, wewe nipe tu hata wiki moja.
Mimi sijakuomba, shemeji yangu ana uwezo wa kunilipia.
Unajua nini mwanangu? Wewe shemeji yako unamwamini sana. Yaani unamuona yani ukiwa na shemeji yako unaona kama askari ana bunduki labda begani. Mimi shemeji yako mwenyewe mimi namdai. Yaani kama sio wewe mwanangu nikajua kuna relationship mimi nikajua wewe una mahusiano na wewe shemeji yako. Yaani kama ingelikuwa sio shemeji yako, mimi nishamfilimba muda. Ila mimi nampozea mwanangu, nazima moto, nazima fegi shell kwa sababu najua wewe shemeji yako. Ila ingekuwa nishamfilimba mwanangu. Namdai hela nyingi ujue.
Hivi, kwani wewe Dole Gumba una matatizo gani? Eh? Yaani watu hawakai mtaani kwa amani kwa sababu yako, umekuwa nani? Hmm? Aya, huyo shemeji yangu unasema isingekuwa uhusiano wangu mimi na yeye ungemfanya nini? Ungempiga? Ungemuua? Aya, na kwenye hilo begi kuna nini?
Sijaweka kitu chochote, tuongelee mambo mengine. Sasa begi.
Naomba hilo begi. Naomba hilo begi.
Sasa begi la nini mwanangu?
Si uliachie?
Kuna mambo kibao ya kujadili kuliko hilo begi. Sasa begi la nini?
Hii nini sasa jamani? Jamani. Hii. Baba, vipi? Aya, na hii vipi unafanya kazi buchani siku hizi? BCB. Hivi mwanaume utabadilika lini lakini?
Sikiliza mwanangu. Ujue mimi sio mwizi wala sio mkabaji unajua. Sema watu wananichukulia mimi kwa sababu wananiona mimi nafua afu na tag mwanangu afu wananiweka banka booster wananichukulia mimi huu mwizi sura sio Roma mdogo. Mimi vifaa vyangu hivi vya ujenzi. Naenda napambana kule kwenye ujenzi nini? Ndio nilikuwa narudi mwanangu. Sasa mimi wizi ni wa nini sasa?
Kwani wewe kutenda wema unashindwa eh? Dole Gumba, ubaya una mwisho, alafu wema una mwendelezo. Tenda wema watu wakukumbuke, Dole Gumba. Na nakwambia ukiendelea na hayo mambo yako, wallahi nakuapia mimi na wewe tutaachana. Siwezi.
Ah, mtu. Usiwaze kuhusu hilo. Unajua mimi nakubali wewe. Eh? Yaani mimi kwako ndo napoa, wewe ndo barafu yangu, wewe ndo ice cream yangu. Nikikulamba tu mimi napoozesha. Kwa hiyo mimi nitaacha kila kitu kwa ajili yako. Unasikia? Ah? Wasemaje mama mtu?
Nimekuelewa na uache kweli.
I promise you. Taacha. Sawa eh?
Hivi wewe King'asti, bi mkubwa amewajengea hii nyumba ili mje mkae bure? Eh? Oh, anakuuliza nijibu. Bi mkubwa amewajengea hii nyumba ili mje mkae bure hapa?